Anaona aibu, atachekwa, kazi hii itaonekana mimi nimefanya kazi gani hii? Lakini kuwa jasiri, kuwa jasiri, pambana na nafsi yako kuondoa aibu ili uweze kukabiliana na maisha yako bila shida. Lakini pia ondoa woga, ondoa woga, usiogope jambo lolote la kufanya. Kama tulivyosema, fala takhafanna ahadun illa dhamba, asiogope mtu yoyote kwa jambo lolote ila aogope kosa analoweza kulifanya katika maisha yako. Lakini pia shughulikia ujinga wako. Ujinga ni jambo baya sana, lakini ujinga unaondoka. Ujinga unaondoka kwa sababu ukishajua mimi sijui kitu fulani, basi ni kiasi cha kujielimisha tu ili uondokane na tatizo hilo, uende katika hatua mbele zaidi. Kama anavyosema Al-Imamu Hasan al-Basri, man sawa yaumahu fahuwa maghbun, mwenye kuwa siku zake mbili ziko sawasawa. Ujinga uliokuwa nao jana na leo unaendelea na ujinga ule ule, wewe umepoteza wakati wako, umepoteza manake hasara. Siku ya jana hairudi tena, hiyo imeshapita. Ujinga wa jana leo unaongea nao, unaendelea nao. Kumbe jambo hili lilikuwa linatatuliwa kwa wewe kuuliza tu, na Qur'ani imesema kwa ushauri mzuri sana, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, katika jambo lolote mnaotaka kulifanya waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Kwa hivyo usiishi na ujinga kila siku, usiishi na ujinga wa jana ukaendelea nao kuwa leo. Kumbe ungeweza kutatuliwa kwa wewe kuuliza tu. Kwanza ni kukubali kwamba mimi sijui, sababu jeno ujinga watu wanatafsiri vibaya. Mjinga si mtu aliyepumbaa akili, mjinga ni yule asiyelijua jambo fulani, amejinjikiwa kulijua jambo fulani. Ukibaini kwamba jambo fulani mimi silijui, maana yake wewe katika eneo hilo wewe ni mjinga. Ondoa ujinga wako kwa kuuliza, upate elimu ya kitu hicho ili mambo yake yakae sawa sawa. Usiendelee kubaki kuwa na ujinga na hali ya kuwa unajua, kama wanavyosema wasemaji, arrijalu arbaa, watu wako sampuli nne. Arrajulu yadri wa yadri annahu yadri, kuna mtu anajua na yeye anajua kama anajua. Fadhalika alimun fasaluhu, huyo ni mjuzi, mfate ukamuulize. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fadhalika ghafilun fanabbihuhu, kuna mtu anajua lakini anajua hajui, kuna mtu hajui na anajua kwamba mimi sijui. Fadhalika jahilun, huyo ni mjinga, faallimuhu. Wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri fadhalika ghafilun fanabbihuhu, kuna mtu anajua lakini hana habari kwamba anajua, huyu kajisahau, mkumbusheni. Wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, na kuna mtu hajui na yeye mwenyewe hajui kama hajui, huyu ni mtu mbaya hata kukaa naye karibu. Sasa jikague nafsi yako uone kama unalo tatizo la udhaifu wa kutojua jambo. Kabla ya kulifanya jambo hilo, Qur'ani inasema wala taqfu ma laysa laka.